Hiyo unakuta kwamba Ruben bado yupo kwenye akili ya huyo mwanadada.
Mm. Okay.
Ruben alichukua nafasi kubwa sana ya huyo mtu kabla ya wewe kuingia katika hiyo sehemu.
Mm. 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 Okay.
Yes. Kwa hiyo hilo swala unakuta labda hata washaachana muda, ila unakuta tu anamtamka kwa sababu Ruben alikuwa tayari.
Mm. Mhm. Mm.
Unakuta watu kwa mfano wameishi labda tuseme miaka 5, ile wanasemaje, pika pakua, alafu akaja kukutana na wewe, unadhani jina la Ruben linaweza likatoka kwa haraka katika akili yake?
Mm. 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 Alitokea.
Kuna siku tu lazima, yani pale ambapo Ruben alikuwa anamfikisha, wewe siku hiyo ukamfikisha, anajikuta anatamka hilo jina.
Jamani, Ruben ndo hapo hapo.
Ehe. Kwa hiyo sio kwamba anakuwa yani labda ana mahusiano na huyo Ruben, hapana.
Eh. Mm.
Unakuta tu kwamba lile jina alikuwa kashazoea kulitamka mara kwa mara.
Mm. Okay, kwa hiyo mtu akitamka jina la mtu mwingine mkiwa faragha sio kosa.
Si ni kosa na sio kwa nini umtamke huyo mtu, ila ndo kama tunavyosema kwamba kwenye mahusiano inatakiwa watu muwasiliane, mzungumze kwamba huyu Ruben ni nani, kwani imekuwaje mpaka umemtaja?
Eh. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kibinadamu lazima mtu utakasirika kwamba kwa nini umemtaja Ruben wakati tupo mimi na wewe.
Yeah. Mm. Naona.
Ila kwa mtu ambaye unamuelewa kwamba unajua kwamba hiki kitu kilitokea hivi na hivi, watu walikaa muda mrefu.
Mm. Mm. Mm.
Ila sasa unakuta katika mahusiano ni mnafundishana, hamna mtu aliyekamili hata siku moja.
I see.
Mnafundishana kwamba hiki sawa, umefanya ili kosa basi lisijirudie.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukikuta huyo mtu sasa mara tatu mara nne anarudia, hapo tena hilo, yeah, hicho ni kipengele.
Mm. Okay. Kwa mwanamke ambaye, kwa mwanaume ambaye unampenda au kwa watu waliopendana zaidi, kwa wiki wanatakiwa wakashiriki mara ngapi?
Nahisi hilo swala ni kwa wenye ndoa.
Watu ambao wanashiriki ni wapo kwenye ndoa tu.
Kwa sisi tunasema hilo ni tendo la ndoa.
Mm.
Kwa hiyo mtu ambaye upo nje, ambaye wewe unakaa Mbagala, bebi wako anakaa, ni ngumu kusema kwamba mtakutana mara ngapi.
Mm. Mm. Okay, sikiliza.
Ehe.
Tendo la ndoa ni kwa wanandoa.
Ndio maana likaitwa tendo la ndoa.
Yes, na watu ambao hawajaoana.
Huo ni uasherati na uzinzi. Hey.
Mnafanya uasherati, mnazini.
Huo ni uasherati na uzinzi.
Sasa mbona vijana sasa hivi wanahalalisha kama inakuwa kawaida?
Ndio maana mwanzo kabisa nilikwambia vijana sasa hivi wanahalalisha visivyo halali.
Eh, eh.
Vijana wanafanya vitu ambavyo wanaona kwa saidi yake hichi ni kitu kizuri.
Mm, mm, mm,
Ehe. Kwa sio kwamba eti vimekatazwa.
mm, mm.
Hapana. Mtu anafanya kwa sababu anaona kwake hiki kinaletea mimi furaha.
Okay. Mm,
Kwa mfano kama tuseme kama rushwa.
mm.
Rushwa imekatazwa, ila watu hawafanyi.
Yeah, yeah.
Wanafanya.
Mm,
Kwa sababu gani? Mtu anamuona kwamba linamletea yeye nini?
mm.
Faida.
Yeah.
Sio kwamba hajui kwamba kuna athari za hiyo rushwa au kwamba mtu unaweza ukafungwa.
Mm, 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 mm,
Hapana, mtu anajua kabisa, ila anasema ngoja nifanye bwana, huko mbeleni tutajua.
mm.
Kwa hiyo vijana sasa hivi tunahalalisha sana vitu visivyo halali.
Najua. Unaweza kukaa kwenye mahusiano ambayo mpo wawili na wewe ndio mtu wa pili.
Nilie au nifanyaje?
Au ushakuta au umeshawahi kaa?
Okay, kwa sisi Waislamu tunasema kwa dini yetu, yes, inaruhusiwa mtu kuoa, mwanaume kuoa mke zaidi ya mmoja.
Yeah. Ni sawa. Kwa dini ni sawa. Mm. Mm. Yeah.
Ila kwa upande wangu mimi nasema kwamba kwa kijana ambaye ataweza kuniweka ndani, mimi anifanye tu wa kwanza.
Mm. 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 Alafu aongeze mwenyewe.
Alafu hayo mengine akiongeza, Mungu na ambariki. Mimi siwezi kuzuia hisia za mtu kabisa.
Ah, ah, ah. Ehe. Yaani wazi kabisa.